Jambo tena mpenzi mwanafunzi, na karibu katika mada hii yetu ambayo ni ya kuhusu sauti. Jana katika kipindi cha jana tuliangalia vigezo viwili ambavyo tunaangazia wakati wa kuelezea sifa za konsonanti, ambacho cha kwanza kilikuwa ni mahali pa kutamkia sauti. Aidha tukaona jinsi au namna ya kutamka sauti, na cha tatu ni mtetemeko wa nyuzi za sauti. Mtetemeko wa nyuzi za sauti. Hii ina maana kwamba wakati tunapoangalia mtetemeko wa nyuzi za sauti ni kwamba kwenye ngorota kuna sauti zilizopo, na wakati unapozungumza ama unapotamka baadhi ya sauti, kuna nyuzi zilizo kwenye ngorota huweza kutoa sauti ya ugunaji. Yaani kuna ule tunaita mguno wa sauti na kuna zile ambazo hazitoi mguno wa sauti. Kwa hivyo zile ambazo zinatetemesha nyuzi za sauti huitwa sauti guna au sauti nzito. Kwa hivyo katika mtetemeko tunaangalia mtetemeko zile ambazo kuna mtetemeko wa nyuzi za sauti huitwa sauti guna, ili hali zile ambazo hazina mtetemeko wa nyuzi za sauti huitwa sauti si guna, au sauti hizi tunasema tunaziita sauti guna huitwa sauti nzito na sauti si guna huitwa sauti hafifu. Kwa hivyo unatambuaje sauti guna na sauti si guna? Kwenye nyuzi za ngorota ambazo ziko hapa au hapa kwenye shingo, unapofumba ama unapozimba pua lako ukatamka sauti kama ba ba pa ba ba, hizo sauti mbili ba na pa, utasikia ba pa ba pa. Hii sauti ba ba ba, kuna tingisiko wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo mfano wa sauti guna ni kama sauti ba. Mfano wa sauti siguna, zimba tena pua lako kisha utamke neno pa pa, utasikia kwamba kule hakuna mtetemeko wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo mfano ni wa sauti hafifu ni sauti ba. Kuna sauti nyingine nyingi, huo ni mfano tu. Kwa mfano, mifano zaidi ya sauti guna ni sauti da, ga, ja, dha na kadhalika. Mfano wa sauti siguna tumeona kuna mba, ta, ka, fa, sa na kadhalika. Kwa hivyo ama kwa kifupi tumekwisha fika mwisho wa mada yetu ya sauti, na kwa kifupi tulielezea kwamba, nataka tu kuelezea kwa kifupi yale ambayo tumeyazungumzia. Tumeanza kwa kusema kwamba katika lugha ya Kiswahili kuna aina mbili za sauti ama makundi mawili ya sauti, ambazo sauti za kwanza ni irabu na sauti za pili ni konsonanti. Tukaona kwamba irabu ni sauti ambazo wakati tunapozitamka hewa haibanwi ama haizuiliwi na ala za sauti, na tukatoa mfano wa zile mfano wa irabu, na vile vile tukaangalia mambo tunayofuata wakati wa kuelezea sifa za irabu ama vile vigezo ambavyo tukaona ya kwanza ni sehemu ya ulimi ya kutamkia, mwinuko wa ulimi na hali au mkao wa mdomo. Aidha tukaingia katika sehemu nyingine ambapo tuliweza kuangazia sauti za konsonanti, ambapo tulisema kwamba konsonanti ni sauti ambazo wakati wa kuzitamka hewa hubanwa ama huzuiliwa kwenye ala za sauti, na tukaona kwamba katika kuelezea sifa za konsonanti huwa tunaangalia mambo matatu. Mambo hayo ni mahali hewa huzuiliwa, namna ya kutamka sauti yenyewe, na vile vile tukaangalia mwisho ambayo ni mtetemeko wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo mpenzi mwanafunzi, ikiwa utafuata yale mambo na ufanye utafiti kwa kina, usome kwa bidii, bila shaka hakuna swali lolote katika sehemu ya Ya sauti litakalo kutatiza. Kwa hivyo kufikia hapo hatuna budi kukunja jamvi kwa leo. Basi kwa siku nyingine, yanapo makadara yake Jalala la jalia, tukutane katika kipindi kingine. Kwa heri.